They say that it is not over until it is over.
That is not acceptable.
Kutuliza joto la kisiasa ndiyo mbinu aliyoitumia Rais Kibaki alipoghairi uteuzi wake wa maafisa wakuu katika idara ya mahakama na mkurugenzi wa bajeti. Lakini kama ulidhani mafahali wamerejesha silaha zao katika ghala, umekosea. Uhasama wa chini chini bado unatokota. Swali ni vita sasa vimeelekezwa wapi?
Watu ambao hawana haya kudanganyana mchana ya kwamba ati wale watu ambao wanapelekwa Hague ati ndio wanajaribu kusimamisha, wana influence Kibaki ati afanye mambo ambaye ni ya makosa. Kai Hague arĩ kwa nyina ati tũgũgĩthiĩ kuo na nĩtũgwĩtetera kuo nĩgetha magĩtinda haha magĩtwĩra karĩ kĩ.
Kuna kijana mmoja ambaye akili yake imezeeka zaidi, na kuna mzee mwingine ambaye ni mzee lakini akili yake ni kama kijana, ama sivyo? Ama sivyo? Kuna kijana anaamka asubuhi anatafuta pombe tu, mwingine anaamka asubuhi bangi, tafuta vile, mwingine anaamka asubuhi anatafuta tu mali ya kwenda kuiba.
Tuanze na ODM, na vita sasa vimeelekezwa katika kamati za bunge. Si siri kuwa ODM ya 2008 sio ODM ya sasa. Hivyo ilikuwa wazi siasa za mirengo zitatawala kamati mbili za bunge zilizopewa majukumu ya kupigia msasa uteuzi wa Rais Kibaki. Sasa ODM imeamua kuwaadhibu wale wanaodaiwa wamekisaliti chama, nao ni wabunge waasi.
What happened during last parliament? All of us were de-whipped. We are going to do it for these rebel MPs. We are going to de-whip them and leave alone that. We have the Political Parties Act. We may use that to get them out of the party so that they go for a by-election.
They are operating in a time warp of about 10 years ago.
Taratibu za kumtimua mbunge yeyote katika kamati za bunge si wazi. Kiranja wa ODM bungeni ambaye anasemekana amewasilisha barua kwa spika kuwatimua wabunge waasi, anasema barua yake ni tosha kutekeleza lengo hilo. Wanaolengwa nao wanasema inahitajika hoja kuwasilishwa bungeni ili bunge lifanye maamuzi.
And this is notice of intention. Tunaweza kuuliza ya kwamba tumechoka na makelele yenu, hebu rudini vijijini tuwachague tena, ama pengine tuwakatae kabisa.
Rais Kibaki yupo katika muda wa lala salama katika awamu yake uongozini, hivyo ukiweka katika mizani ushawishi wake katika kinyang'anyiro cha 2010, ushawishi wake sio wa haja. Hivyo unaweza kujiuliza, je, matukio yote haya yalikuwa pigo kwa kibinafsi?
The people who might feel humiliated is maybe the ICC 6, the brigade behind them. But are they humiliated? My argument is that these are sneaky people. And there is no way you let this go without a plot at the back.
Silaha yao ya kwanza ni kumtia adabu Waziri Mkuu Raila Odinga, lakini wanahitaji mbinu ya kufanya hivyo. Hapa ndipo linakuja swala la spika wa bunge Kenneth Marende. Haikuwapita wengi kuwa uamuzi wa Marende wa kuutupilia mbali uteuzi wa Rais Kibaki ulimtia kitanzi mbele ya PNU. Wataalamu wanasema kama wangezungumza na Marende wangemwambia ni haki yake kukosa usingizi.
Are we now saying that this country will not move unless Raila says something is going to happen? This cannot be acceptable.
Sometimes the law is an ass, but the law is always the law.
I would really like to urge them to keep their cool. Sometimes you think better when you are cool.
Unapomkabili Marende, matokeo unapata ushawishi bungeni. Hatua inayofuata ni kuhakikisha umetia kibindoni uungwaji mkono wa asilimia 51 kuwasilisha hoja ya kutokuwa na imani na waziri mkuu, na duru ni hai kuwa wana PNU bado wanatafakari mikakati ya kumvua wadhifa wa waziri mkuu Raila Odinga.
They have actually resorted to hitting below the belt. And I say I have no business down there.
Kushindwa vitani na kusalimu amri ni vitu viwili tofauti. Ingawa kileleni tumepewa picha kuwa kila kitu ni shwari, chungu kinatokota huku chini. Kazi sasa ni kwa vinara hao wawili kuamua wataupuliza moto uzidi kuwaka au wataamua kuuzima.
Munira Muhammad, makala ya Kinyanganyiro, KTN Leo, Jumamosi.